Njia za kumtegemea Mungu ni vizuri kufahamu. Waebrania 11 mstari wa 6.
Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Ndio. Mm. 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 Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamwombao. Unajua, katika somo langu nimesema njia za kumtegemea Mungu, na tunapozungumza njia za kumtegemea Mungu ni vizuri tugundue jambo ambalo litafunua kwamba tunamtegemea Mungu. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi kabisa kuliko yote, kabla hata haujafanya kitu kingine, amini yupo. Pointi kuu inasema amini kuwa yupo. Njia za kumtegemea Mungu, njia ya kwanza yapasa muamini aamini kwamba yupo. Huyu Mungu ninayemwomba yupo. Yaani amini, ruhusu kuamini, kubali yupo. Jamani, Bwana asifiwe. Kubali kuwa Mungu yupo. Kuna watu hawaamini kuwa yupo. Kuna watu wanapinga kuwa Mungu hayupo. Viko vyama Marekani kule wametengeneza, wanasema huyu Mungu hayupo, na wanapambana kupinga kwamba Mungu hayupo. Lakini ninataka nikwambie kwamba amini kuwa yupo, na ndio maana Waebrania sasa inasema kila amwendeaye Mungu aamini, aamini kwamba yupo, na sio tu yupo. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 13 pale, Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 13, sura ya pili mstari wa 13 pale inasema pale, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Narudia tena, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Kwa napotaka niseme kwamba amini kuwa Mungu yupo, namaanisha kwamba kubali kuwa Mungu yupo. Jamani, Bwana asifiwe. Kubali kwamba Mungu yupo, yupo, lakini pia anadumu ni wa kuaminiwa. Yaani unapoamini, amini hivyo, amini hivyo, usiwe miongoni mwa wanaosita, wenye mashaka kuhusu Mungu, wenye hofu kuhusu Mungu. Kubali kwamba huyu Mungu yupo, kubali. Na naposema kubali, namaanisha hivi: imani ni mlango wa hisia za kweli. Imani ni mlango wa hisia za kweli. Yaani maana yake nini? Namaanisha imani ni mlango unaohisi. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Imani ni mlango unaoumba hisia za mtu, unaomfanya mtu ahisi kitu, ahisi kitu. Yaani imani ni mlango unaoamsha hisia fulani ndani ya mtu, ndani ya mtu. Maanake lazima ufike mahali imani yako iamke, iamshe hisia za kuamini kwamba kuna Mungu ninayemwamini. Yaani unaamsha hisia zako za ndani, unakubali Mungu yupo. Jamani, Bwana asifiwe.
Ikubali na moyo vishirikiane, ifanye akili ikubali na moyo vishirikiane. Tendo linalofanya ni kweli. Yaani maana yake nini? Moyo wako, akili zako vikubalishe, vifanye viamini pamoja, kwamba ndani ya moyo kuwe na msukumo, akili yako ihisi pamoja. Kwa hiyo ujumlishe hivyo vitu vyote. Unajua wakati mwingine unaweza ukazungumza mdomoni, kumbe kile kitu hakitoki moyoni. Unaweza ukaongea moyoni peke yake, alafu akili nayo inakupeleka kwingine, lakini unakubali moyoni. Ukilibeba moyoni jambo hili, halafu unaifanya akili kuzaa matokeo. Maana nasema jamani, tunafahamu Biblia inasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko chemichemi za nini jamani? Za uzima zinakotoka. Kuonyesha kwamba kwenye moyo ndio kwenye misukumo ya uzima, kwenye moyo ndio kwenye presha inayosukuma kitu kitokee. Chaweza katokea kitu dhaifu au kitu imara. Kwa hiyo watu ambao tunamtegemea Mungu ni sharti tuwe ni watu wa imani ambao tunajua kwamba namwamini Mungu kwa hisia, kwa moyo, sibaduki, namtegemea. Akili yangu inakubali, moyo wangu unakubali ya kwamba namtegemea Mungu, namwamini yupo. Nina yani hisia, mawazo, unachokiongea kinachotoka kinywani mwako kinakuwa ni kitu ambacho kimetoka ndani. Unajua mtu anaposema namtegemea Mungu, halafu unaona tu yupo tu, yani haeleweki. Amini. Unajua ili uonekane mtegemea Mungu, zungumza na mtegemea Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Tunasema hivi katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 20. Nataka nizungumzie kuhusu imani. Nyakati pale, Mambo ya Nyakati 20 mstari wa 20. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Halafu anasema waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake. Anazungumzia mwaminini Bwana Mungu wenu. Anamaanisha nini? Hapa alikuwa anaenda vitani. Wanapokwenda vitani, anawaandaa kiakili, anawaandaa kwenye moyo. Jamani, kama mtu anapata hofu, hivi hofu huwa inakuwa kwenye akili? Na hofu huwa inakuwa kwenye moyo. Kwa hiyo imani inakuwa kwenye moyo. Anasema mwaminini Bwana Mungu wenu. Ni kweli mna mazoezi ya vita, ni kweli mna bunduki na mikuki, lakini mnakwenda vitani, anzeni kwanza mwaminini Bwana Mungu wenu ya kwamba ni Mungu atakayepigana badala yenu, atakayewekeza uwezo mtimilifu upande wenu, Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninayetegemea hajawahi kumwangushaga mtu wake. Unajua Mungu hajawahi kumwangusha mtu. Yaani mtu anayemtegemea Mungu, Mungu hajawahi kumwangusha. Na Mungu hukaa upande wa yule anayemtegemea. Haijalishi unapambana na nini kwenye maisha, haijalishi unapambana na nini mbele yako, lakini jifunze kumtegemea Mungu. Wengine wanauza mafuta, wengine wanauza maji, wengine wanauza chumvi. Jifunze kumtegemea Mungu. Wakati wengine wanataja mafuta, wewe unasema hapana, sijafundishwa hivyo. Mungu ninayemjua mimi hachanganyi na chumvi, hachanganyi na maji, hachanganyi na mafuta, anajitegemea. Haleluya, anajitegemea. Sio Mungu wa kushindwa. Unafunga na kuomba. Unajua leo kwa nini watu hawana mikakati hata ya kufunga? Yaani huna mikakati ya kufunga kwa sababu humtegemei Mungu. Kama unamtegemea Mungu, utajifunza na kufunga. Sikiliza nikwambie, biashara unazozifanya nyingi zinakuwa yani zinadumaa, hazipandi, haziendi mbele. Wakati mwingine tunaposema mtegemee Mungu, wewe unapinga, natoaga fungu la kumi, natoa michango, natoa sadaka, mbona biashara yangu haipandi? Nataka nikwambie, tunafungaga tatu wakati mwingine. Sisi kama wahubiri wa Injili huwa tunajipanga mbele za Bwana. Kuna wakati vitu haviendi, unaamua hapa ni ngapi? Ngapi? Kuna vitu haviendi. Nisikilize, kila eneo lina upako wake. Nisikilize tu, kila eneo lina upako wake. Kaajira kako kila mwaka mshahara ni ule ule. Wewe ni house girl wa 50,000, 30. Tena niliona kuna mtu analipa 30 mahali. 30 house girl unamlipa. Na wewe unahisi uko sawa sawa. Hapana. Lazima ufike mahali unasema hapana, ili maisha yangu yanabadilikaje? Inasema kwamba Mungu alipomtokea Ibrahim akamwambia hivi, akasema nitakubariki uwe baraka. Na anamwambia mataifa yote yatabarikiwa katika wewe. Maanake unapomwendea Mungu unaenda kumdai ahadi za baraka ambazo aliongea na baba yetu Ibrahim ya kwamba mataifa yote yatabarikiwa. Unasema Mungu, hapana, natembea kwenye level ambayo sio yangu. Wewe ni Mungu wa kubadilisha nyakati na majira. Hivyo ninakuja upande wako, nataka kukuza mtaji, nataka kukuza biashara, nataka nipanuke Bwana kiuchumi, nipanuke cheo, nipande kwenye kazi, nione amani kwenye familia, nione amani kwenye ukoo, wanaoniinukia na kunisonga songa. Nataka Bwana ujitukuze peke yako, uyabadilishe majira uliyompa baba yetu Ibrahimu, akafanikiwa, akatajirika, akastawi. Maisha yangu ni magumu, nimekuwa mtu wa kulialia, nimekuwa mtu wa kuhangaika, nimekuwa mtu wa kupapasa, nimekuwa mtu wa kukopakopa. Ninakataa Bwana, nimechoka kukopa, ninageuza majira. Roho wa Bwana nijilie upya, uyabadilishe majira, maana Roho Mtakatifu yupo kazini kumtaka mtu ambaye ana shauku, ana hamu, anataka. Oh, haleluya, haleluya! Yule mtu mwenye hamu, mwenye shauku, mwenye njaa, anatamani kushibishwa mambo ya kimbingu, anatamani majira yabadilishwe. Mungu anataka kuona watu wanaamua, watu wanabadilishwa, watu wanageuka, watu wanageuka, wanapandisha viwango vya kumtegemea, wanaamsha imani zao, wanasema Baba, wewe ni Mungu, bado hujashindwa hata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema njia za kumtegemea Mungu, amini yupo. Nasema njia za kumtegemea